Wanasema kwamba nchini kwetu kwa sasa demokrasia inaminywa. Mimi naomba wanaonisikiliza ninyi watu wa Nkasi, tujaribu kuangalia hivi demokrasia ni nini na mifano halisi ya demokrasia inayokuwa ni nini. Mwaka 2020 baada ya ule uchaguzi mambo yalikuwa ni mengi. Mimi huyu Wenje nilikimbia nchi hii nikaenda Canada. Tulienda na watu kama Godbless Lema, Lissu aliyekuwa mgombea wetu rais, uchaguzi uliisha, yeye akala kona, akaenda si ubalozi na yeye akakimbia. Tukakaa huko. Baada ya kuanza maridhiano, rais alipoingia madarakani akasema wote turudi bila masharti. Na mwenyekiti wa Kunja Ngumi alisema yeye mwenyewe binafsi alikuwa na kesi kama 6, zote zilifutwa. Huko kwenye chama nilikotoka kulikuwepo na kesi jumla 419 ya wanachama mbalimbali. Kwa haraka sana tulipoanza kukaa maridhiano, kesi 417 ziliondoka. Ilibaki kesi moja Njombe ambayo pia iliisha immediately. Hivi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama haya yote ulifanya kwa moyo wako, hivi demokrasia ni nini? Alipoingia madarakani Mheshimiwa Rais, kulikuwa kuna mikutano ya hadhara wala maandamano. Immediately aliruhusu mikutano ya hadhara na maandamano, tukafanya nchi nzima na tukamtukana juu na kuzuia mikutano. Hivi demokrasia ni nini? Sisi tukiwa huko Chadema 2020 baada ya uchaguzi tulikataa kuchukua ruzuku, tuligoma. Chama kikapata tabu, tukapoteana, ofisi zikafungwa. Tukamtuma Mbowe, tukamwambia kwenye maridhiano, ongea na mheshimiwa mwenyekiti rais atusaidie tupate kale karuzuku. Ruzuku ilikuja yote. Mimi Wenje ndio niliyekuwa mwenyekiti wa Chadema wa kamati ya fedha miaka yote. Yale majengo kamati yangu nilikuwa mwenyekiti ndio nimenunua. Na yale majengo hata makao makuu ile Mikocheni nimenunua, kamati yangu imenunua, baada ya sisi sasa kupata ile ruzuku lamsam. Hivi demokrasia na mtu mwema ni mtu wa aina gani? Kwa ndugu zangu, hivi kuna nchi gani hapa Afrika Mashariki ambayo kila kukicha asubuhi mpaka usiku viongozi wa serikali wanatukana tu kwenye mitandao na kuna mtu anayewatafuta? Hivi demokrasia ni nini? Sasa kingine, wanasema kwamba nchi hii wao waoni maendeleo, wanajifanya waoni mazuri ya serikali huku na wao wananufaika. Ukisikiliza hapa takwimu zinazotolewa